Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe lenye rangi nyekundu, kisha itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo kwa sababu utakuwa wa kwanza kupokea taarifa zenye umakini, ukweli na uhalisia. Asante.
E bwana, moja kati ya habari kubwa ya kimichezo ambayo tunakusogezea mezani siku ya leo kutoka ndani ya klabu ya soka ya Simba Sports Club ni kuhusiana na mipango madhubuti ambayo Simba kwa sasa wameweza kuifanya, ambapo tumeshuhudia Simba mapema wameanza kuwafukuza wachezaji na mara baada ya kuwatimua wachezaji, basi kwa sasa tukio ambalo linatazamiwa kwenda kufanywa na kikosi cha wekundu wa Msimbazi ni kuhusiana na swala la kutambulisha jezi mpya, jezi ambazo zitakwenda kutumiwa katika michuano mikubwa ya ligi ya mabingwa barani Afrika, jezi ambazo zitakwenda kutumiwa katika michuano ya ndani, yani kombe la ligi kuu Tanzania bara, kombe lile la Azam Sports Federation Cup. Kwa hiyo Simba wamepanga kwenda kuzindua jezi mpya, ambapo ikumbukwe tumeshuhudia klabu ya soka ya Simba katika jezi za msimu wa mwaka 2022 2023 zilikuwa zikitolewa na Fred Vunjabei ambaye ndiye aliyekuwa akitumika kuzibuni jezi za klabu ya soka ya Simba. Lakini kwa sasa Simba wameweza kumbadilisha mdhabuni, ambapo mdhabuni ambaye ameweza kupewa tenda hii kwa ajili ya kuandaa jezi mpya za klabu ya soka ya Simba ni Sandaland the only one, ambapo tunashuhudia Simba waliweza kuingia nao makubaliano ya mkataba, ambapo kwa upande mwingine Sandaland kwa upande wao wameweza kutoa bilioni 4 za Kitanzania kwa ajili ya kutengeneza jezi za klabu ya soka ya Simba Sports Club. Sasa ifahamike tayari mzigo wa jezi mpya za Simba kwa msimu wa mwaka 2023 2024 umeweza kuwasili nchini Tanzania, kwa maana kwamba jezi hizo zimeweza kukamilika, na kupitia meneja habari wa kikosi cha wekundu wa Msimbazi Ahmed Ally ameweza kulithibitisha hilo kwamba Simba wanakwenda kuzindua jezi mpya, jezi ambazo zitatumiwa katika michuano mikubwa kama tulivyokuambia hapo awali, ambapo Ahmed Ally anasema kwamba cha kwanza ameweza kuposti picha ikisema kwamba mzigo umefika, jezi mpya, ambapo tunashuhudia kwa upande mwingine mzigo huu wa jezi umefika, na kwa chini akaambatanisha na ujumbe unaosema hivi: mzigo wa jezi mpya za msimu wa ligi 2023 2024 tayari umewasili Tanzania tena wa kutosha, na zitaanza kuuzwa mara tu baada ya kutambulishwa rasmi mwanzoni mwa Julai, ambapo tunashuhudia kwa sasa tunakwenda mwezi wa saba. Kwa hiyo kwa upande mwingine mwanzoni mwa mwezi wa saba Simba watatambulisha jezi zao, na kisha wakitambulisha jezi hizo, basi kinachofuatia ni kutambulisha wachezaji wapya, ambapo wachezaji hao wapya watakuwa katika jezi mpya, jezi ambazo zitaanza kuuzwa, na kwa sasa mzigo upo wa kutosha. Jezi za Simba ni nyingi kweli kweli, na ikumbukwe Ahmed Ally haikuishia hapo, ameweza kusema kwamba kwa sababu jezi zimekuja kwenye makontena, anavyosema kwamba Ahmed Ally, watu wa bandarini wameshtuka kweli kweli baada ya kuona makontena ya jezi za Simba ni mengi kweli kweli. Kwa hiyo tunaona kwa upande mwingine kwa sasa Simba wameweza kuachana na Fred Vunjabei na kuingia kwa wakala mpya Sandaland the only one, ambapo hawa ndio wanaokwenda kutengeneza jezi mpya za Simba, ambapo ikumbukwe Simba watakuwa na jezi tatu, ambapo jezi ya kwanza itakuwa ni jezi ya nyumbani kama kawaida, itakuwa na rangi nyekundu, na jezi ya pili ya Simba itakuwa ni ile ya ugenini ambayo imezoeleka kuwa nyeupe, na watakuwa na jezi ya tatu, ambapo tunashuhudia Simba jezi hizi moja kwa moja watakwenda kuzitambulisha mwanzoni mwa mwezi wa saba. Ikumbukwe Simba wanaelekea katika kilele cha Simba Day. Kwa hiyo Simba Day lazima mashabiki watakuwa katika uzi mpya, na kwa sasa mambo ya Simba yanafanywa kidigitali na ni mapema sana. E bwana, nenda eneo la comments kwa upande wako taarifa za Simba Sports Club kukamilisha jezi zao, na kinachosubiriwa kwa sasa ni kuzitambulisha. Wewe kama mwana Simba umezipokea vipi? Bonyeza like kama unaipenda Simba, kisha share video hii katika magrupu ya WhatsApp. Asante kwa kuwa nasi, bye bye.